Sasa wadogo zangu, kama unavyoona maisha ya kijijini yalivyo. Sawa? Mimi nimekaa mjini na mke wangu, na niona ninavyopendeza, lakini nikakaa nikajifikiria mambo nayofanya hayafai kwa wadogo zangu. Mmekaa kijijini, mnakalia kulima, mnakalia kuuza pombe. Haya sio maisha. Haya sio maisha kabisa. Wazazi wetu hawapo. Na nyinyi ndio wadogo zangu. Mimi ni kaka yenu. Nimekaa mjini, hatuwasiliani. Mmekaa mnalima shamba, mnauza mapombe. Haya, maisha gani kweli? Haya mimi sioni kama kuna maisha yote yale yanayoendelea juu yenu. Kwa hiyo nimekaa na mke wangu tukazungumza, kama unavyojua shemeji yenu anaga mbambamba, anaga maneno hapa na pale. Sawa? Nikapata wazo, nikaamua tu nije hapa kijijini, niitisheni kikao, nyote mkiwepo. Nahitaji tuuze ili eneo lote na nyumba ikiwemo, niwapeleke tu mjini mkaishi mjini.
Ni kweli mashemeji zangu, anachoongea mume wangu ni kweli. Mnatakiwa mkubaliane muuze hili shamba na nyumba, mwende mjini, maana maisha ya kijijini sio mazuri kabisa. Tunaona yeye alivyopendeza. Yaani huko mjini kuna vitu vingi, mtatafutiwa kazi, mfanye mpendeze kama yeye.
Anko, kama unavyojua mama yangu amefariki, baba yangu amefariki, na mnataka kuuza hapa, mimi niende wapi anko? Eh?
Lakini mimi nilivyokuwa naona hili jambo nzuri sana.
Jamaa sasa wewe unaongea ujinga gani? Hasa anasema kaka tuuze, tuuze twende wapi? Sisi tumeshazoea maisha kijijini hapa.
Twende mjini.
Tunalima, tunafanyaje? Kila kitu hapa tunatengeneza pombe na nini kila kitu, maisha yanaendelea. Hasa huyu anakuja anatuambia mambo gani? Hapo nao sio unachangia ujinga huo. Nyamaza kimya.
Mdogo wangu, hebu nisikilize. Hili jambo mimi nishaamua kama kaka yenu. Sasa unapoanza kumbishia mdogo wako na kasha support, wewe unambishia kama nani? Yeye kanisupport mimi kaka yake. Wewe unambishia kama nani? Hivi unafurahi kukaa kijijini hapa kuuza pombe na kulima lima? Unafurahi ni maisha gani hayo? Simu yenyewe hauna. Kiatu chenyewe hauna. Unafurahia maisha kijijini hapa? Acha upumbavu mdogo wangu. Hayo sio maisha.
Sawa kaka, nikuelewa.
Kweli kaka, kubali twende mjini.
Wewe acha ujinga, acha upumbavu, shakwambia kwamba wewe ni mjinga wewe. Hatuuzi shamba, shamba haliuzwi hapa. Hakuna kuuza shamba. Sasa nani kule twende kufanya nini mjini? Tuna fani gani sisi?
Naomba unisikilize.
Mjini wanaenda wenye fani. Sasa tuna fani gani? Tumezoea maisha ya kijijini hapa.
Naomba unisikilize.
Hakuna kuuza shamba hapa.
Naomba unisikilize.
Ha?
Jamani, kama alivyoongea shemeji yenu. Kule mjini mtatafutiwa kazi, mtatafutiwa sehemu nzuri za kukaa, mtaishi vizuri. Kwani ungana na kijijini kuna nini hapa? Eh?
Lakini anko, mimi hapa mbona kijijini naishi vizuri, nasoma vizuri anko, si tuache angalau tubaki hapa anko.
Lakini mjomba, maisha ya kijijini unaionaje kwanza wewe? Tunahangaika kila siku tunahangaika. Bado twende mjini huko.
Ni kweli.
Sawa.
Ni kweli kaka yenu ameshaamua. Huyu ni kaka yenu, ni mkubwa. Kuona amesema hivyo, ameshakaa, ameshatafakari. Ndio maana amekuja muuze shamba mwende mjini.
Ndio.
Lakini shangazi, una support kweli shangazi?
Ndio mwanangu.
Na hii swala sina mtu mwingine wa kujishughulisha au wa kumwambia tofauti na nyinyi. Nyinyi ndio mmebaki kama wadogo zangu, sisi ndio tumebaki. Hatuna ndugu yetu yule kumleta hapa. Sawa? Ni jambo la kuelewana, tukauza shamba na nyumba, tunaweza tu mjini.
Na mimi kwa binafsi yangu mimi nikubali.
Wewe shakwambia wewe ujinga, upumbavu. Yaani unashabikia mambo ambayo hayapo. Ukienda kule mjini unaenda kulala mtaoni. Mimi sasa ninachotaka kukisema na kusema hapa. Hapa baba ndo alipozaliwa hapa, alizikwa hapa na kina babu na babu walizikwa hapa. Mimi hapa sitatoka, hatoki mtu hapa. Kama mnaenda nyie funga mizigo yenu, mrudi kule mjini. Sisi tunaishi hapa na maisha yetu, tunaendelea maisha yetu. Hakuna mtu kutoka hapa. Na kikao hiki mimi sitahusika, naondoka. Nyie fanya ya kwenu, uza basi.
Wewe
Mimi sihusiki na
Huyu kaka yenu ni mpumbavu huyu.
Wewe mwacha aende.
Anaga akili na ndio maana anakarega kulewa kunywa pombe.
Mwacha aende.
Si mwana anaishi maisha, yani maisha ujinga ujinga.
Mwacha aende.
Sasa ana support nini?
Mwacha aende. Eh.
Lakini kaka mkubwa nishaamua kwamba tuuze. Ili shamba na nyumba vinauzwa. Kama yeye anabaki kijijini, anabaki kijijini, lakini shamba, nyumba vyote vinauzwa na nimeondoka. Twende mke wangu.
Mjomba kubali.
Tatu vizuri peke yako, mimi tajiendana na tatu.
Yaani mjomba, nijua hata una akili, kumbe hamna.